Nadhani ni mara ya kwanza kuwa na mitaa maalum na imetekelezwa kwa ufanisi mkubwa. Mathalan, mtaa wa kilimo ambapo wadau kuanzia kwenye mbegu mpaka kwenye teknolojia za uzalishaji bora walikuwa eneo moja, mpaka na zile bodi za mazao na masuala yote yanayohusu kilimo, sio? Lakini la pili, mtaa wa madini, nadhani mmeona wenyewe banda la madini lilivyokuwa linavutia watu wengi sana, mpaka watu maarufu kama kina bilionea Liza walikuwa katika lile banda. Lakini wakina mama TAWOMA na hizi taasisi nyingine ambazo zina support kina mama katika madini walikuwa sehemu moja, na mmeona banda kama sana la Stamico na Barrick Gold na mengine ambayo yako mle ndani kwa jinsi yalivyokuwa na mvuto wa kipekee. Lakini la tatu, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kimsingi safari hii kwa mara ya kwanza katika historia tumeshuhudia kwamba kuna banda la machinga, na machinga walikuta lile banda tunaliita Katavi, wakasema mkiliita Katavi itakuwa halijawa branded vizuri. Kwa hiyo wakafuta Katavi wakaweka Machinga Pavilion. Kwanza niwapongeze sana machinga, na kama alivyosema DC, machinga ni watu ambao wamekuwa wanaonekana kwamba ni watu wasio rasmi. Lakini sisi kama TanTrade this time tukasema tunataka tuonyeshe dunia kwamba machinga anaweza kawa rasmi. Na ukiingia kwenye lile banda kuna bidhaa nyingine za Kitanzania, nyingine ni za nje. Lakini kimsingi hata wakati naongea nao siku ya semina maalum ambayo tulifanya tarehe 27 mwezi wa 6, niliwaambia sasa hivi tuanze kujifunza namna gani ya kuuza bidhaa za viwanda vyetu, na walionekana wako very positive. Kwa hiyo mle ndani utakuta kuna korosho, utakuta kuna bidhaa zinatengenezwa ngoma, kuna sufuria, kuna bidhaa zinaanza kuingia za Kitanzania. Na tukitoka na engo hiyo, nadhani machinga tunaweza tukatoka katika ule usio rasmi wa kuuza barabarani, tukajipanga, tukawatengenezea na business plans. Mtu akiamka asubuhi kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe Disemba tarehe 31, anajua mimi nafanya biashara ya maji, si ndio? Kuliko ile ya kuona mvua inanyesha ameshika mwavuli, anauza miavuli, mvua ikiisha anauza maji. Kwa hiyo tunataka wawe na mfumo rasmi, na tunadhani baada ya maonyesho haya tutakuwa na semina maalum ya wafanyabiashara wa machinga, na mwakani tunategemea watakuwa wengi zaidi na ushiriki wao uwe na kishindo zaidi, kusudi tuangalie namna gani urasmi wao unaweza ukafaidisha uchumi wetu wa viwanda, tuweze kukuza viwanda vyetu, lakini na biashara zetu ziweze kukua kwa pamoja. Hilo la kwanza. La pili, kuhusu miundombinu, nadhani umeshuhudia mwenyewe kwamba tunashukuru kwamba barabara yetu inayopita hapa mbele na DC kaiongelea na alitupigia debe sana kwamba TANROADS na mamlaka zingine zisaidie katika kuiboresha ikae vizuri hata kipindi wakati inaendelea kujengwa. Kwa upande wa nje sasa tuna mwendo kasi unaendelea kujengwa pale. Kwa hiyo kwa upande wa logistics, kwa maonyesho yajayo tunaamini kabisa kwamba wananchi wengi zaidi hawatapata usumbufu wa kusongamana kwenye madaladala na watatumia mwendo kasi. Hilo la kwanza kwa upande wa nje. Lakini upande wa ndani nadhani kitu cha msingi sana ni kuangalia namna gani miundombinu hii iliyopo itaendelea kuboreshwa. Kwa hiyo majengo yetu, barabara zetu na miundombinu mingine tunategemea kabisa kwamba tutaweza kuendelea kuiboresha iweze kupendeza na kuweza kuvutia watu wengi zaidi kushiriki, kwa sababu haya maonyesho ni ya kimataifa. Kama holi lile ambalo unaliona lile la Karume ambalo ni kubwa lile square mita 3800, washiriki wote wa nje wako ndani mle. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa jinsi ambavyo kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, maonyesho yetu yanazidi kuwa na mvuto mkubwa. Ukiona mataifa makubwa yaliyoko mle ndani unaamini kabisa kwamba kweli sasa tunaanza kuwagusa hata wenzetu kwa kikubwa zaidi katika mataifa yaliyoendelea. Nashukuru sana.
Kikubwa Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi kama uongozi wa wilaya tumefurahi sana. Tumefurahi kuweza kuhost maonesho haya ya 45 ya kimataifa ya biashara Dar es Salaam, na imetupa faraja kwa maana tumeweza kufanikisha hili kwa usalama. Hatujasikia matukio yote mabaya, udokozi, wizi, na kikubwa ambacho sisi tulikuwa tunaangalia ni kwamba usalama wa wananchi wanaoingia humo ndani, lakini pia wananchi ambao wanakuwa katika maeneo ya hapa kwenye viwanja hivi vya Julius Nyerere. Lakini la pili tulikuwa tunaangalia vile vile suala la traffic. Nadhani tuliweza ku manage traffic vizuri sana, hususan ukitazama kuna mradi hapo unaendelea wa mabasi ya mwendokasi na ujenzi unaendelea hapo. Kwa hiyo tuliweza kuratibu vizuri na wadau wetu hawa na watu wetu wa traffic police na nadhani na nyinyi, na nadhani hatujapata shida kubwa sana kwa watu kuweza kutoka maeneo mbalimbali na kuingia kwenye hivi viwanja na kutoka. Kwa hiyo mimi ni kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Nimeona umezungumza hapo mwenyewe kwamba maonesho ya mwaka huu yamekuwa na mafanikio makubwa, makampuni mengi yameshiriki, pamoja na ugonjwa unaoendelea wa uviko, lakini kuna mataifa mbalimbali ambayo yameweza pia kushiriki.
Na pia hata siku ya SABASABA tulivunja rekodi, watu wengi sana waliweza kuhudhuria hapa tukizingatia maelekezo ya Wizara yetu ya Afya katika kumanage hili janga. Kwa hivyo sisi tunafurahi wanatemeke kwamba zoezi hili limefanikiwa kwa kiasi kikubwa na limefanikiwa kwa utulivu wa hali ya juu. Kikubwa nitumie fursa hii pia Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa niaba ya serikali ya wilaya na wananchi kuwashukuru watu wote waliofika katika maonyesho haya na kuendelea kuwakaribisha kwamba kesho ni siku ya kufunga. Tunaomba tufunge kwa kishindo, wananchi waendelee kujitokeza kwa wingi, tumkaribishe makamu wa rais wa pili wa Zanzibar na yeye aweze kuona kwamba nakuta wenyeji wakiwa na shamra shamra, bashasha nyingi na kukiwa tunaendeleza ile hali yetu ya utulivu na usalama. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa kupewa nafasi hii ya kuweza kuongea na kuweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Lakini niseme tu nimefurahi pia mmeweza kuweka ule mtaa wa machinga katika wilaya ambazo zinaongoza wa machinga, Temeke pia ipo. Kwa hiyo kwa kuweza kutoa hiyo consideration niwapongeze sana, na ni imani yangu mwakani watashiriki wa machinga wengi zaidi. Mmetoa thamani kwa wamachinga na serikali yetu hii ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kuangalia wamachinga kwa jicho la kipekee, na wao nadhani lazima waelewe kwamba serikali inawajali na wapenda sana na inawathamini kile ambacho wanakifanya, kwa sababu ni tasnia ambayo inagusa vijana wengi zaidi wa Kitanzania.
Mwaka 2021, ambapo lengo la kuanzishwa kwake ni kujenga na kuongeza uelewa kwa wafanyabiashara kufahamu utaratibu wa kufanya biashara za kimataifa. Lakini pia mfumo huu, ndugu zangu, niwaambieni ni muhimu sana kwa sababu pia kama tunavyosema tunaenda kwenye biashara mtandao, maana lazima tuwe na mifumo madhubuti na salama ambayo itakuhakikishia kama unaagiza bidhaa au unauza bidhaa upeleke kweli bidhaa ile ambayo inaingia kwenye soko husika na mahitaji husika unakuwa umeyafahamu. Kwa mfumo huu unakusaidia kujua masoko yanahitaji nini na njia gani zitumike. Lakini tano, tulikuwa na uzinduzi wa nembo maalum ya viungo vya vyakula vinavyozalishwa hapa nchini kwa maana ya Tanzania Spices Label. Hilo zoezi lilifanyika tarehe 9 mwezi Julai. Na hili pia nilielezee vizuri umuhimu wa kuwa na nembo au lebo katika bidhaa tunazozizalisha. Hii ni kwenye viungo tu, kwamba mtu sasa aone kwamba hii bidhaa inatoka Tanzania, iwe well packaged na lebo yake ni mzuri, na viwango, inakuwa na alama ya uthibitisho kwamba viwango vyake, ubora wake ni wa kukubalika kimataifa. Kwa hiyo hata kama unauza kwenye masoko ya kimataifa, hata kama ni ya ndani, tujue hii nembo imezalishwa, bidhaa imezalishwa Tanzania na kampuni gani, na imethibitishwa na ubora wake katika taasisi zetu za ubora ikiwemo TBS na kadhalika. Kwa hiyo nayo ilikuwa ni muhimu sana kuhakikisha tunakuwa sasa na nembo ya viungo, na hili tutaenda hata bidhaa nyingine, ili tunapoingia kwenye masoko wajue hii ni ya Tanzania, bidhaa ya Tanzania ambayo ina usalama unaokubalika kimataifa. Lakini pia jambo la sita ilikuwa ni siku maalum ya kuhamasisha unywaji wa kahawa iliyofanyika tarehe 10 Julai 2021. Lengo la siku hii ilikuwa ni kuimarisha soko la kahawa nchini, kwamba Watanzania sasa tuanze kutumia bidhaa zetu ambazo tunazizalisha wenyewe. Tusitegemee tu kwamba kahawa sasa unazalisha au chai kwa ajili ya kuuza tu nje, na sisi tunahitaji, ni muhimu sana tuitumie. Kwa hiyo tukawa na siku hiyo maalum kuhamasisha utumiaji wa bidhaa zetu za ndani kwa kuanza na unywaji wa kahawa. Ndugu zangu, katika maonesho haya pamoja na gharama za uingiaji, ushiriki kuwa ni ndogo kwa maana ya shilingi 3,000 kwa watu wazima na shilingi 1,000 kwa vijana wetu au watoto. Napenda kutumia fursa hii adimu pia kuwatangazia washiriki na umma wa wafanyabiashara katika maonyesho haya 45 kuwa sherehe za kufunga maonyesho haya zitafanyika Jumanne ambayo ni kesho tarehe 13 Julai mwaka 2021 kuanzia saa 8 mchana, na mgeni rasmi katika kufunga huko atakuwa Mheshimiwa Hemedi Abdullah ambaye ni makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Aidha, siku ya kufunga maonyesho haya mgeni rasmi atatoa tuzo kwa washindi wa zoezi la ukaguzi kwa zoezi la ukaguzi wa mabanda. Pia tutakuwa na sambamba na maonyesho haya Utekelezaji wa miongozo na tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa wa Uviko kama nilivyosema, zilitolewa na Wizara ya Afya na tumetekeleza ipasavyo, na nyinyi ni mashahidi, mmeona ambavyo jinsi tumeweza kuweka tahadhari zote, kuanza maji tiririka, sanitizers, lakini na barakoa, kuhakikisha kwamba janga hili halienei kwa kasi ambavyo tumeona katika nchi zingine. Lakini pia kupitia miongozo hiyo tumeweza kupunguza msongamano katika milango ya kuingilia kwa kuhamasisha watembeaji kukata tiketi kwa njia ya mtandao ili kupunguza msongamano pale. Lakini pia kama nilivyosema, tulikuwa tunahamasisha watu wakiingia wanawe na sabuni, lakini pia tuwe na vitakasa mikono, lakini pia tuwe na barakoa. Aidha, ili kuhakikisha barakoa na vitakasa mikono vinapatikana kwa karibu, bohari ya dawa ya MCD na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili bado zinaendelea kutoa huduma ya barakoa na vitakasa mikono kwa waoneshaji na watembeleaji ambao wanaendelea leo na kesho na hata baadaye, watu ambao watakuwa wanataka kuja kutembelea katika maeneo haya ya Sabasaba. Ndugu zangu, nitoe wito kwa watembeleaji wote ambao hawajapata nafasi katika uwanja wa maonesho kutumia siku hizi chache zilizobakia ili waweze kuja kujionea bidhaa na huduma mbalimbali zinazotolewa na makampuni, wizara na taasisi. Na niwaambie bidhaa nyingi ambazo ziko hapa, nyingi ziko kwenye punguzo. Kitu ambacho utapata kwa shilingi 10 huko mitaani, hapa unaweza kupata kwa shilingi 5, kwa maana karibu 50% nzima ya bidhaa zinazotolewa katika maonesho haya ni bei ya chini. Kwa hiyo lakini pia huduma mbalimbali wanaolalamika taasisi za serikali labda zinashindwa, hapa unapata taasisi zote. Kwa maana yake kama una shida fulani katika taasisi ya serikali, wizara karibu zote ziko hapa. Kwa mfano kwetu sisi una BRELA, unafungua kampuni yako hapa, SIDO kwenye huduma za ujasiriamali na teknolojia mbalimbali na mikopo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo niwaombe tutumie siku hii iliyobakia, siku hizi chache, tuweze kushiriki na kujionea mambo mengi.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonyesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam SABASABA 2021 linaendelea. Katika maonyesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la Kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.